Hello, mambo vipi mtazamaji wa Laxy TV? Mimi ni wako mpendwa Cosma Constantino kutokea hapa Laxy TV. Laxy TV tuko masaa 24 kukuletea habari za kimichezo. Na hapa kama unavyoona ni airport tayari tukiwa tunasubiri wachezaji wa Young Africa kutoka kule Mwanza. Wanatua hapa ardhi, tunasema ardhi ya Dar es Salaam. Mchezo wao umetamatika ukiwa salama salmini kutokea kupoteza mchezo wao waliopoteza dhidi ya IHEFU, lakini wameenda kupata ushindi mkubwa kule licha kuwa ugenini dhidi ya Geita Gold. Kwa rekodi za nyuma tunaona Geita Gold akiwa uwanjani dhidi ya Young Africa. Young Africa alishinda bao moja la penalti, lakini kwa safari hii tunaona Young Africa ameenda kuwa imara zaidi, amecheza kwa kusoma mchezo zaidi na kufanikiwa kupata matokeo. Endelea kuwa Laxy TV kupata habari za kimichezo, uwe wa kwanza kila mahali, lazima usubscribe, comment na kulike.
Dar es Salaam kutokea Mwanza. Na takriban siku 3-4 mko kwenye safari, mmehangaika mikoa mingi, ratiba imebanana. Vipi mkamilisho wa ratiba hii imekuwa ngumu kiasi gani kwako na vijana wa Dar es Salaam?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama tukitokea Mwanza ambapo jana vijana walipambana na kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Geita Gold. Sisi tuko vizuri ingawa katika mechi ya Mbeya tulifanya vibaya, lakini ndio moja ya game. Unajua ligi siwezi kuenda ukasema unashinda tu kila wakati. Wakati mwingine utapata matokeo mabaya, lakini vijana walijitahidi jana, wakajiuliza, mwalimu akapanga kikosi ambacho kimetupa pointi 3 na magoli 3 muhimu.
Meneja, kuna taarifa nyingi ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha mchezaji Mkude. Labda hili likoje? Mkude hajasafiri kwenye mechi ya IHEFU, pia hajasafiri kwenda Mwanza. Tatizo lake ni nini, na labda kuna lolote tunaweza kukalisikia kuhusiana na mchezaji huyu?
Hilo kwa kweli mimi siwezi kulisemea kwa sababu hilo ni jambo ambalo mwalimu mwenyewe anaweza akalisemea, kwa sababu Mkude sisi tulimwacha Dar es Salaam na Metacho walikuwa na matatizo ya kifamilia, kwa hiyo wao ndo wanajua zaidi.
Sawa sawa, asante sana. Tosha.
Msamehe, nimekupigisha shoti.
Majirani!